Sababu ya muda, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niruhusu niende moja kwa moja kutoa taarifa fupi ya maandalizi yetu ya Mwenge. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika halmashauri yetu ya wilaya, halmashauri yetu ya mji wa Mbulu, tutakuwa na miradi 8 ya Mwenge yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 600 pointi 36, lakini tutakimbia urefu wa kilomita 46 na miradi yetu tutakuwa na miradi 8 kama nilivyosema. Mradi wa kwanza ndio huu tupo hapa. Mradi huu wa daraja unatekelezwa na wenzetu wa TARURA na mradi huu umekamilika. Tulikuwa kwenye hatua tu za mwisho kukamilisha maelekezo tuliyopata kwenye timu yako, ikiwepo kuchonga barabara, kuandaa eneo hilo, kuandaa vibao viwili, kimoja cha uzinduzi na kimoja cha jiwe la msingi. Maandalizi mengine hapa yanaendelea vizuri kwa maana ya kwaya, vikundi vya ngoma, burudani na hamasa wananchi inaendelea. Baada ya hapo tutakuwa tuna mradi unaofuata wa jengo la mama na mtoto pale kwenye hospitali yetu ya wilaya. Mradi huu uko kwenye hatua za mwisho za ukamilishaji na hapa tutaweka jiwe la msingi. Sasa hivi wana finalize tu kuingiza maji, kufanya usafi, kumalizia mkono mwisho wa rangi, lakini mpaka Jumapili mradi huu utakuwa umekamilika. Tukitoka mradi huo tutakwenda kwenye kigezo cha mapato ya ndani kwenye ile shule ya watu wenye uhitaji maalum ya watoto wa kike Ndagikoti. Katika kukamilisha pale tuna zoezi la kukamilisha ujenzi wa ukuta ambao ulishakamilika na sasa tuko kwenye hatua za mwisho za umwagiliaji na kuacha ukuta ukauke kwa ajili ya kumalizia hatua ya mwisho ya skimming na rangi, na mambo mengine yanakwenda vizuri. Tukitoka hapo tutakwenda kwenye chuo chetu cha Tango na hapa tutakuwa na mradi wa nishati safi ya kupikia ambapo hapa tayari tumeshafunga na system zote ziko timamu na zimekamilika. Na kinachoendelea sasa hivi ni ule usafi wa jumla tu wa mradi na maandalizi mengine, lakini kila kitu kiko tayari kwa ajili ya mradi wetu.
Kuchemsha maharage lisali moja, gesi inachemka tu. Kwa hiyo saizi huku kunapikwa.
Kunapikwa maji leo kwa kukuonyesha.
Ah, wanachemsha maji. Basi tushaona, zimeni gesi yetu.
Kwa marekebisho mengine angalau mkuu, kwa mfano kuna baadhi hizi chuki madirisha ambazo zilikuwa zinatumika zamani Zimeshachakaa, lakini tuboreshe ile tahadhari kuonyesha tahadhari iliyopo.
Zimeshachakaa.
Lakini liko banda ambalo linaonyesha. Baada hapo tutakwenda kwenye uzinduzi huu wa sekta binafsi. Kuna mwenzetu mmoja amejenga hoteli nzuri, hoteli ya kisasa ambayo tumeshaweka jiwe la msingi na imekamilika. Tuliweka jiwe la msingi siku ya Jumanne na iko tayari kwa ajili ya uzinduzi, na viongozi wetu wa mbio za Mwenge na timu ya mkoa italala hapo na mradi uko tayari kwa ajili ya hiyo kazi. Baada hapo tutakwenda kwa wenzetu wa tanki la maji la Mbuwasa na hapa tutafanya zoezi la uzinduzi na hapa tumekamilisha kila kitu kiko safi. Kinachoendelea sasa hivi mkuu ni kukamilisha tu utaratibu wa kurudia tu rangi ili kuonyesha ule mradi kwenye ubora, kufanya usafi kwa jumla, lakini maandalizi mengine yamekaa vizuri. Baada ya hapo tutakwenda kwenye mradi wa Bunyoda shule ya Amal na yenyewe ambayo iko kwenye hatua za mwisho za ukamilishaji, na Jumapili tutakuwa tunakamilisha. Kila kitu kinakwenda vizuri. Tunachoendelea kwa ujumla ni usafi na umaliziaji. Then baada ya hapo itakuwa na mradi wa mwisho wa 8 wa vijana ambao siku ya Mwenge vijana hao watafanya kazi ya uingizaji umeme pale, na wako vizuri, wanaendelea na kazi na tayari wamepata tenda mbalimbali kutoka kwa wenzetu wa TANESCO na waendelea na kazi na watu waliwezeshwa na halmashauri yetu. Hatua kubwa tuliyobaki nayo sasa mkuu ni ukamilishaji wa nyaraka, na tumeunda timu ya wataalamu, timu yetu ya kuu na kushirikiana na wataalamu wa halmashauri ambao tunaendelea na nyaraka na tumeendelea kupitia nyaraka na zile zenye upungufu tumeendelea kuwajulisha, na kwa asilimia kubwa zaidi ya 90 nyaraka zimekaa vizuri. Nyaraka chache zilizobaki ni za ubora wa majengo na vipimo ambavyo kesho mkurugenzi atakwenda kuvipokea Babati, na zingine changamoto ndogo ndogo. Kwa asilimia zaidi ya 95, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekamilisha maandalizi yetu. Na lingine ambalo tumeanza jana, tumeanza utaratibu wa hamasa kupitia vyombo vya habari na vikundi mbalimbali na maandalizi mbalimbali ya burudani kwa ajili ya hamasa yetu ya Mwenge. Baada ya hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme karibu sana na tuko tayari kwa maelekezo yako, miongozo yako katika maandalizi yetu. Karibu sana.
Asanteni sana, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tuko salama na tumewakuta wenyeji wetu pia mko salama. Pia tunawashukuru kwa mapokezi. Asanteni kwa mapokezi haya mazuri, kwa kweli tumefurahi. Tunawashukuru sana, mmeacha shughuli zenu mmekuja kutupokea, ni jambo la upendo. Lakini kubwa ni maandalizi ya mapokezi ya Mwenge wa Uhuru ambao tunategemea kupokea hapa. Najua tunaendelea kufanya heka heka huko za kuhamasishana, tusevu tarehe, lakini pia kumwomba Mungu tuwe salama na imani tutakuwa salama siku hiyo. Bwana ni mwema, tutaupokea mwenge hapa tukiwa pamoja. Basi niwatakie maandalizi mema. Lakini shukuru uongozi mzima wa kijiji, viongozi wa vitongoji, mitaa na Lakini mpaka viongozi wa kata na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kama tupo hapa kwa mapokezi haya mazuri. Sijakutana na watu wengi namna hii tangu tumeanza ziara mwanzo wa wiki hii. Hongereni sana. Leo watu ni wengi, nakwambia rasi si mkutano kabisa, tubakie hapa nini kidogo tufanye mkutano. Ni wengi sana, tunawashukuru sana jamani, asanteni sana kwa upendo. Mimi pamoja na wenzangu tunapita kwa ajili ya kukagua miradi hii ambayo inategemewa kupitiwa na Mwenge wa Uhuru mwaka huu. Na sisi tumepata bahati kijijini kwetu hapa, Mwenge wa Uhuru utakuja hapa. Kwa hiyo kwa wale ambao hatujawahi kuona mwenge live,